Leo tarehe 18 Machi 2020 tumethibitisha uwepo wa virusi vya corona kwa wagonjwa wawili baada ya kufanyiwa vipimo vya maabara katika Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii jijini Dar es Salaam. Sampuli ya kwanza ni ya mwanaume raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Mgonjwa huyu sasa hivi amewekwa mahala maalumu, isolated area, ambaye amefanya self isolation kwa ajili ya taratibu nyingine za kimatibabu ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu naye, contact tracing. Pili, ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania, baada ya kushauriana na Mheshimiwa Hamad Rashid, Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda pia kutangaza kuwa sampuli ya pili ambayo imefanyiwa vipimo na kuthibitisha uwepo wa virusi vya corona ilipokelewa kutoka Zanzibar, ambayo ni ya mwanaume mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ujerumani. Taarifa zaidi kuhusu mgonjwa huyu zitatolewa na Waziri wa Afya wa Zanzibar. Napenda kutumia fursa hii hata hivyo kuwataka wananchi kutokuwa na hofu kwa kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa ugonjwa huu unadhibitiwa nchini kwetu. Muhimu ni kwa kila mmoja wetu kuzingatia maelekezo ya kujikinga na ugonjwa huu yanayotolewa na serikali mara kwa mara. Isabela ameridhia tumweke live. Isabela, nimekuweka live katika mkutano na vyombo vya habari. Niko ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafurahi asubuhi tumeongea, ukanieleza hali yako ni nzuri. Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje na labda una ujumbe gani kwa jamii.
Asante, nashukuru sana waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Isabela Mwampamba, ninaendelea vizuri. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamenitengea eneo maalum na wananihudumia kwa juu. Lakini pia ninawashukuru sana Watanzania wote na ninatamani kusema kwamba ninawaomba msamaha kwa maana kwamba ya kuwa mgonjwa wa kwanza wa corona Tanzania imeleta taharuki nchi nzima, na watu wengi wanaonekana kwamba wanaona kwamba mimi ni kisababishi. Niko hapa nikiomba msamaha, jambo limeshatokea. Mimi ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutuponya.
Amina. Labda kwanza hali yako ikoje? Unaumwa kifua, kikohozi, homa?
Hapana, mimi siumwi kitu chochote, yaani sina homa na najipima kila siku hali ya homa, na pia sina mafua, sina kitu chochote, yaani ni kama tu ni hiyo homa ya mafua, lakini sina dalili zozote ambazo zinaonyesha kwa nje.
Ndio.
Ndio.